Ukuaji kwa mwanadamu aidha katika mafanikio au kutokufanikiwa ni matokeo ya mambo anayokuwa anayafikiria, ni matokeo ya mambo anayoyawaza kwa muda mrefu katika akili zake. Fikra pevu au fikra mgando zinakuwa kutokana na mambo tunayoyawaza katika maisha yetu, mambo ambayo tunayapa muda wa kutosha katika fikra zetu. Hayo ndiyo mambo yanayokuja kukua na kutufanya watu wa aina fulani. Ukiona mtu anafanikiwa au amefanikiwa katika maisha, ni matokeo ya kuwa na fikra chanya juu ya maisha, ni matokeo ya kuwa na mtazamo chanya juu ya watu waliofanikiwa. Ukitaka kufanikiwa siku zote lazima uwe karibu na watu waliofanikiwa. Fikra chanya zinasababishwa na kuvutiwa na mambo tunayoyafanya. Kwa mfano, tukiwa na watu wawili, mtu mwenye fikra chanya, mtu mwenye mawazo mazuri na mtu mwenye fikra mgando, mtu ambaye ana mawazo mabovu. Hawa watu ukiwaweka pamoja, kama itatokea mtu mwenye mawazo mgando atakuwa ndio mtu anayeongoza mazungumzo, ni mtu ambaye amepewa kipaumbele, ni mtu ambaye anafanya maamuzi zaidi kuliko mtu mwenye fikra chanya. Bila shaka hata yule mtu mwenye fikra chanya mwisho wa siku atakuja kujikuta amekuwa na fikra mgando. Lakini kama mtu mwenye fikra chanya atachukua nafasi ya kufanya maamuzi, ya kutoa ushauri, atachukua nafasi ya kuwa kiongozi kwa huyu mtu mwenye fikra mgando, bila shaka mtu mwenye fikra mgando atajikuta pia na yeye amekuwa na fikra chanya kwa kuiga na kusikiliza kwa muda mwingi mambo ambayo ni positive, mambo ambayo ni chanya kutoka kwa mtu mwenye fikra chanya. Kwa hiyo namna ambavyo mtu anakuwa ni matokeo ya tabia anazoziona, ni matokeo ya fikra anazokutana nazo, ni matokeo ya jamii inayomzunguka, watu wanaomzunguka. Ukizungukwa na watu ambao wana mawazo chanya, unaweza kubadilika na kuja kuwa na mawazo chanya. Lakini ukizungukwa na watu ambao wana mawazo mgando, bila shaka unaweza ukajikuta umeingia katika dimbwi la kuwa na mawazo mgando. Kwa mfano, tunapojifunza masuala ya Mungu katika dini zote, katika Ukristo, katika Uislamu, kama tutaweka nia zetu katika kujifunza kwa mtu anayetufundisha masuala ya kimungu, masuala ya kiroho, tukawa muda mwingi tunasikiliza mafundisho kutoka kwa huyo mtu, bila shaka tunaweza kugeuka na sisi kuwa watu bora katika maisha. Tunaweza kuwa watu ambao tuna fikra chanya, tunaweza kuwa watu ambao tuna mawazo ambayo ni positive, mawazo ambayo ni mazuri. Lakini kama tutazungukwa na watu ambao wana mawazo ya kawaida, bila shaka tutakuwa watu wa kawaida. Na hili jambo linapelekea sana watu kushindwa kukua katika masuala ya kiroho, katika masuala ya kimungu, kutokana na kwamba wanatoa nafasi chache kwa mtu anayefundisha masuala ya kimungu na kutumia muda wao mwingi kujifunza kwa watu wanaowazunguka. Maana yake ni kwamba umetoa nafasi chache ya kufikiria mambo ya msingi na umetoa nafasi kubwa ya kufikiria mambo ambayo sio ya msingi, kitu ambacho kinafanya watu wengi wanashindwa kukua kiroho kutokana na kwamba wanayapa mambo ya kiroho muda mchache. Kwa hiyo fikra zao zinazungukwa na mambo ya kawaida, mambo ambayo hayawafanyi wakue kiroho, kitu ambacho kinapelekea kushindwa kufanikiwa au kufikia malengo ya katika swala zima la mambo ya kiroho. Watu wanaokuzunguka, fikra ambazo unazipata kutokana na watu wanaokuzunguka ndizo ambazo zinakufanya uwe mtu wa namna hiyo. Ukitaka kuwa mtu wa tofauti, lazima uchague kujifunza kwa watu ambao wana fikra ambazo unatamani kuwa nazo. Tunaangalia hata katika maisha ya kawaida, unapotaka kufanikiwa ni lazima ujifunze kwa watu waliofanikiwa, kwa sababu kwa watu waliofanikiwa unaweza kutoa maadili na tabia zinazovutia mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo siku zote maisha yetu ni matokeo ya mambo ambayo tunayapa muda sana katika maisha yetu. Ukitumia muda mwingi kufikiria vitu vya kawaida, ni lazima utakuwa mtu wa kawaida pia. Lakini ukitumia muda wako mwingi kujifunza na kutaka kuwa mtu bora, kuna siku utakuja kuwa mtu bora na kufikia malengo uliojiwekea katika maisha yako. Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu, naamini kabisa kwamba kila mmoja wetu ana ndoto na tamaa ya kufanikiwa katika maisha na kuwa mtu bora na kuwa mtu wa tofauti, kwa sababu kufanikiwa sio tu kuwa na mali, sio tu kuwa na majumba na magari. Hapana, kufanikiwa pia ni kuwa mtu wa tofauti katika jamii, mtu ambaye ni bora katika jamii, mtu ambaye ni mchango katika jamii. Kwa hiyo ili uwe mtu bora, mtu ambaye unaweza ukawa msaada katika jamii, ni lazima uchague kuwa mtu wa kujifunza.
Na lazima uchague watu ambao unataka kujifunza kutoka kwao, watu ambao unatamani kuwa kama wao, watu ambao unatamani maisha wanayoyaishi, watu ambao unatamani tabia zao ambazo zinafanya wao kuwa bora kuliko wewe. Kwa hiyo chagua kuwa mtu wa kujifunza, chagua kujifunza kwa watu ambao ni bora kuliko wewe, kwa sababu mawazo vitu ambavyo utakavyokuwa unajifunza na kuvipa kipaumbele katika fikra zako ndivyo utakavyokuwa mwisho wa siku, ndiyo matokeo yatakayokuja kuonekana katika maisha yako. Unaweza kujifunza kwa kutazama video mbalimbali za watu waliofanikiwa, hotuba mbalimbali. Unaweza kujifunza kwa kusoma vitabu, unaweza kujifunza kwa kusikiliza audio za mafundisho mbalimbali, kutokana na vitu ambavyo unatamani kuvijua, kutokana na namna ya mtu ambaye unatamani kuwa. Naitwa Andrew JZB. Kama ndio mara ya kwanza unatembelea channel yangu, na kuomba usiache kusubscribe. Pia nakuomba share kwa watu ambao unatamani wajifunze mambo haya mapema sana, ili nao pia waweze kujifunza. Kwa pamoja tuje kuwa watu bora katika kesho yetu. Asante na karibu tena kwa siku nyingine.